Mberi ni Ruto we, ni Ruto yo. Dera tsingubo tsa mwakula, mufwale mwana.
Aya, wananchi wa Kanairo hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie mikononi nione watu wa Nairobi. Asanteni sana. Basi kwanza mimi nimesema poleni, nimekuja asubuhi sana. Nilikuwa nikuje kidogo iko sawa? Hiyo ya mapema ndio best. Basi leo mimi nimefika hapa kwa sababu tuko na mpango, na ni mpango wa kubadilisha Kenya, na hiyo mpango inahusikana na program yetu ya affordable housing. Mimi wakati wa uchaguzi nilisema tutapanga ajira ya vijana kupitia kwa mpango huu wa housing. Na housing sio ile ya wananchi peke yake, ya wananchi ni muhimu, na mnaona Kenya mzima saa hizi tuko na nyumba 170,000 tunaendelea kujenga, na zingine 700,000 ziko njiani katika mpango wa affordable housing. Lakini mbali na hiyo, vile vile hatuchaacha askari wetu nyuma. Hawa askari ambao wanatusaidia kulinda maisha yetu, kulinda mali yetu, kuhakikisha kwamba kuna usalama katika taifa letu, pia wao wanafaa kuishi mahali ambapo pako na heshima. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu hiyo hawa askari wetu wa polisi katika hii mpango ya housing tunawajengea nyumba 27,000 kufikia sasa. Hapa hapa Kilimani tunajenga hii nyumba 540. Askari wetu, mnajua askari hawa wamekuwa wakiishi mahali ambapo sio mzuri, wanaishi mahali penye msongamano, hawawezi kuishi na familia zao, na ni wazazi kama sisi. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu tumeamua kama serikali ya kwamba wakati tunapanga program ya Housing Kenya, ili tuwaokoe wananchi wengi wanaishi katika vitongoji duni, wale wanalipa rent tuwapatie mpango ya kulipa mortgage. Na hawa askari vile vile, baada ya kuishi nyumba ya hema, wakuje hapa waishi mahali pazuri, watoto wao waishi mahali pazuri, wasome na vile vile watusaidie katika kujenga taifa letu la Kenya kwa kuhakikisha kwamba mali na maisha ya Wakenya iko salama. Tumekubaliana jameni? Na katika sehemu hii sasa, hapa nimeambia waziri ya kwamba tunataka hii kazi vile inaendelea, inaendelea polepole. Tunataka tuongeze vijana hapa ambao watakuwa wanafanya kazi. Hawa vijana wanafanya kazi hapa ni wachache. So Bwana Hinga na Mama Alice, mimi nataka tuhakikishe ndani ya mwezi moja ama mwezi mbili tumebadilisha mwenendo ili vijana zaidi ya wale wanafanya hapa wakuje hapa, tuharakishe hii kazi ili ikamilike ndani ya mwaka moja, ndio wananchi wa askari wetu wapate mahali pa kuishi na wananchi zaidi na vijana zaidi wapate ajira. Ndio mimi nataka niwaeleze wananchi wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Tatizo kubwa Kenya tuko nayo ni vijana wengi wamemaliza shule lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na ili vijana wapate ajira lazima kuwe na mpango. Vijana hawawezi kupata ajira kiholela. Vijana hawawezi kupata ajira tukiharibu mali, tukilete fujo na tukiharibu amani. Vijana watapata kazi kama tuko na mpango. Na mimi nilisema ya kwamba tutakuwa na taratibu ya sawasawa ya kupanga ajira ya hawa vijana. Tukiongea saa hizi tuko na vijana kama hawa wanafanya kazi katika program ya affordable housing, vijana 320,000 Kenya mzima. Tuko na miradi kama hii 200 kila sehemu ya Kenya. Na kuna vijana kama hawa wanafanya kazi asubuhi ya leo katika hiyo miradi. Hawa vijana hawakukuwa wanafanya kazi kwa sababu program hii haikukuweko. Now we have a program yenye itahakikisha kwamba vijana wa Kenya, mainjinia, masurveyor, wale architects, plumbers, technicians, hawa steel fixers, wale masons wanafanya kazi. Tunaelewana jameni? Kazi ya pili ambayo tumepanga ni kuhakikisha kwamba katika mitandao inaitwa digital jobs. Tuko na vijana wengine zaidi ya 180,000 wanafanya kazi katika program ya digital jobs. Tuko na vijana wengine zaidi ya 400,000 tumewapanga na ajira katika sehemu tofauti tofauti nje ya Kenya. In the last, kwa mwaka mmoja umepita ama miaka miwili imepita, vijana wengi hawa 320,000 wanafanya kazi affordable housing. 400,000 tumewapatia kazi sehemu tofauti tofauti duniani, in different countries. Almost 200,000 wanafanya kazi katika mitandao. That is how we are going to create opportunities for young people to work. Nyinyi mnanielewa? Unajua kuna watu wanachochea vijana. Wanachochea vijana waharibu mali, wachome biashara, wachome mali ya watu wengine, wakisema ya kwamba hawa vijana wanachoma mali kwa sababu hawana kazi. Mimi nataka niwaulize, supermarket ikichomwa, biashara ya mtu ikichomwa, ndio kazi itapatikana? Ndio kazi itapatikana? Mimi nataka niulize swali ingine. Unajua kuna watu wanataka kutufanya, kutuhadaa ya kwamba vijana wote walikuwa wanafanya kazi kabla Ruto hajakuwa rais. Mimi nataka niwaulize, Kenya hii, mnataka kuniambia vijana wote walikuwa na kazi kabla ya mimi kuwa rais? Hii kazi ya unemployment imeanza mimi nikiwa rais? Si hii ni shida imekuwekwa siku nyingi? Sasa tuambiane ukweli. Na mimi nataka niseme hapa tukiwa Nairobi, tuwache kudanganyana. Kama watu wako na maneno waseme. Na mimi nimechangia sehemu ya kuhakikisha kwamba vijana wamepata kazi. Nimechangia vijana 320,000 kwa affordable housing. Nimechangia vijana karibu 200,000 kwa digital jobs. Nimechangia kazi majuu ile tumepanga na nchi zingine, karibu vijana 400,000 wamepata kazi. Mimi nauliza,